Uturuki jamani, kumezua mambo na kumetengeneza historia kubwa sana kwa wabongo. Yaani kiasi cha kwamba mtu tu location yake ikisoma Uturuki ama ikijulikana ameenda Uturuki, iwe mkaka iwe mdada, lakini especially ni kwa wadada. Ehe, watu lazima wafikirie kwamba ameenda kufanya maajabu, ameenda kujibadilisha ama ameenda kufanya nini, wakati usikute wengine wanaenda tu kwa ajili ya mambo yao. Unajua Uturuki bana ama Dubai kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanaendaga kufanya ama kuvifuata, hasa wale wafanya biashara. Mizigo mingi sana wao wanachukua kule, naelekea kuna vitu vizuri sana na kwa bei rahisi, na ndio maana wasanii wengi ama nazungumzia watu wengi sana, safari za Uturuki huwa haziishi. Lakini kwa kuwa tayari katika vichwa vya watu vimejenga hivyo kwamba mtu akienda Uturuki basi ni kwa habari ya masajari, na unafahamu story nyingi sana kuhusiana na masajari, mpaka watu sasa hivi wamekuwa wanapaogopa Uturuki kwa sababu kila mtu akienda mara oh, hali ni mbaya, mara sijui nini kafanya sajari. Mpaka juzi kati tumepata kusikia safari, I mean, story kuhusu Muna Love kwamba anaumwa kwa ajili ya masajari. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na Uturuki, lakini pia kwa kibongobongo imetengeneza historia hiyo, kwa maana kwamba mtu akienda tu basi labda atakuwa ameenda kufanya surgery. Jamani, namzungumzia Elizabeth Michael, amewashushua watu, amewaumbua watu wale ambao wamehisi kwamba ati ameenda Dubai ama ameenda Uturuki kufanya zake surgery. Japokuwa kupitia Instagram page yake alivyoposti picha akiwa kwenye ndege na kadhalika, alieleza sababu ya yeye ni kwa nini anaenda huko. Sema watu tu ni kwamba hawajaamini amini kwa sababu tayari kwenye vichwa vyao wameshavijenga. Na ukizingatia Elizabeth Michael ni mtu ambaye watu wengi sana wamekuwa wakidisi muonekano wake wa sasa hivi na kile kitambi alichokuwa nacho, japokuwa tunafahamu ni kitambi cha uzazi, lakini watu wengi sana wanamwambia kwamba haupendezi, embu kitoe. Kwa hiyo watu tu walivyomuona location yake inasoma kule 2K, watu wakasema jamani jamani, Elizabeth Michael ameenda kufanya maajabu ko, ameenda kufanya surgery. Sasa bana, Lulu anakuambia Wachaga hatunaga mambo ya hivyo, tumetumwa kutafuta pesa tu na sio kuzitumia kwa habari hizo hapo za kiajabu ajabu, hatunaga akili za kiwavi kiasi hiko. Je, wale ambao wanaendaga kufanya surgery sio Wachaga? Wale ambao wanaendaga kufanya surgery ni wana akili za ajabu ajabu, hawajatumwa kutafuta pesa. Ama Lulu ili dongo pengine anawatupia wakina nani? Ameandika hivyo kupitia wapi ama imekuwaje kuwaje? Ni kupitia Instagram page yake. Lulu ameposti picha kama mbili akiwa kwenye ndege, I mean moja akiwa kwenye ndege, lakini kuna nyingine pia ameposti akiwa kule Uturuki. Sasa ameshafika na yupo kwenye duka la nguo hilo. Kuna hii moja alivyokuwa kwenye ndege aliandika tu picha ya kwanza, hebu nichukue kama niko kwenye dimbwi la mawazo. Alafu ya pili, vipi, yametokea vizuri au niongeze hisia? Yaani hapa kwenye hiyo picha ndo alikuwa anazungumzia caption, lakini ya kuchekesha chekesha. Kwenye hiyo picha nyingine sasa ambayo ndo bila shaka alikuwa ameshafika kule, sijui ni vipi. Akaandika I can't wait to share you mzigo mpya wa gauni za Liz Payless. Unafahamu ana duka lake la nguo ambalo amelizindua siku za hivi karibuni pale maeneo ya Sinza. Sasa anakuambia nimekuja mwenyewe on ground, au twende taratibu. Kabla ya yote nikirudi tu tuanze na sale moja matata, alafu tuje na zawadi za Christmas and boom, magauni mapya. Endelea kushop wakati unasubiri Liz Payless. Alafu akaitagi pale. Hilo ni jina lake ama jina la duka lake hilo. Naye amekuwa ni mtu wa kusafiri safiri sasa hivi kwa ajili ya kuchukua mizigo kule Uturuki. Sasa yeye ameandika tu hivyo na caption yake inaelezea moja kwa moja kwamba ameenda kule kwa ajili ya kuchukua mzigo mpya wa magauni, na hapo unaona kwenye background yake kwa nyuma ni duka la magauni, I mean kuna magauni kwa nyuma na kadhalika. Sasa sielewi ndo kashafika Uturuki ama ni picha za dukani kwake, mimi sijui, lakini picha ya ndege ya kwenye ndege pia tumeiona. Kwenye upande wa comment sasa, unaona kuna watu wengi sana wakacomment. Kama mmoja hapa alicomment huyu akamwambia kwamba alicomment hapa akamwambia nikajua tunaenda kutoa kitambi, yani kule Uturuki. Alijua ati anaenda kutoa kitambi labda huyu Lulu. Jamani. Lulu akajibu akasema kwamba mimi anyway sio hii.
nyingine ambayo amejibu hapa kwa habari ya kitambi pia. Alisema nikajua tunaenda kutoa kitambi. Lulu akajibu akasema Wachaga hatuna akili za kiwaki hivyo. Ehe, nikishakuwa tajiri nitatoa. Yaani anakuambia hawana tajiri za kiwaki. Mwanzo alisema kiwapi. Anyway, anakuambia hana taji, I mean hatunaga akili za kiwaki. Yaani akili zao Wachaga zimetumwa kutafuta hela tu, wala hatunaga akili za ajabu ajabu hivyo za kutoa vitambi. Unaona? Alafu kama vimoja vya kusikitisha, kwamba nikishakuwa tajiri nitatoa. Kwa hiyo ina maana kwa namna ambavyo namuona Lulu yeye bado hajafikia utajiri huo ama nini? Au ndo vile Wachaga ni wabairi wafanyaji hawatumiagi pesa zao ovyo ovyo, sasa unatoa kitambi for which purpose? Unajua? Kama hapa wakacheka sana. Unajua Lulu mara nyingi sana anakuaga na majibu hayo, yani short and clear, lakini akilitoa jibu lake wewe mwenyewe utajua ujui. Kwa hiyo huyu akasema tu nikajua tunaenda kutoa kitambi kwa sababu ya zile story nyingi. Unafahamu siku ile uzinduzi wa duka lake la nguo lile, zile picha ambazo zilitokea akiwa na kakitambi kametokeza kweli kweli, watu wakasema Lulu bana, muonekano wako unaharibika mama, iko kitambi vipi? Kwa watu walivyoona hili tap wakajua labda Lulu anaenda kurekebisha mambo, kumbe hana hata moja. Mwenzio ameenda kuchukua nguo kwa ajili ya dukani kwake, na anakuambia wao Wachaga wanaga akili za kiwaki. Kwa wale wote ambao wanafanya surgery, sio kina Mona Love kina nani, Lulu kwa anaona ni kama watu ambao wanaga kazi za kufanya ama pesa zao hazinaga kazi za kufanywa na akili za ajabu ajabu tu kutumia pesa vibaya. Jamani, huyu ndo Mchaga uji sasa. Huyu akareply kwa Elizabeth akamwambia Wachaga kawaida yetu vitambi na pesa juu, hatunaga pesa za mchezo mae. Jamani. Huyu hapa anasema kunywa kiwingu na kuja kulipa. Mwingine akacheka sana akasema akili za kiwagi hamnaga. Mwingine hapa akasema jamani, sisi Wachaga kitambi ni asili yetu, hakituwashi. Huyu chokoleti nini? Unaona? Watu wengi sana hapa walipenda jibu la Lili, hapa la Lulu. Hapa anasema Lulu mpe zake Wachaga hatuna hizi kabisa wakwe, tunasubiri mambo tuje tununue za kuendea machame. Haya, mwingine walikuja hapa kwa comment kuhusiana na duka lake lile. Kuna watu waliofungua duka lile, wafahamu maneno yalikuwa mengi sana na kumwambia kwamba Lulu lile duka sio lake, sijui nini, mambo mengi sana. Huyo akasema sio alisema sio duka lako, watu wana makasiriko. Mwingine hapa alikuja ka comment akasema he, mama jiwe ndio ushapenya hivyo mpaka huko kwenye masajari jamani. Mwingine alikuja hapa akasema sasa wananchi wenye makasiriko walisema duka sio lako, kumbe mabalozi huwa wanaenda na kufungua mzigo pia na kufunga mzigo pia. Alipofungua duka tu alijuaga kwamba yeye Lulu ni balozi. Unafahamu ukiwa brand ambassador kampuni fulani lazima vile uite ufanye press, zungumza na waandishi wa habari kuambia kwamba una jambo lako. Kwa hiyo alivyozindua lile, watu wataka kufikiria hilo jina la Lizi pia. Watu wakasema tu kwamba oh, duka sio lake, ni kama balozi nini nini, kimepanda kimeshuka. Kwa hiyo hapa akasema sasa, kwani mabalozi huwa wanaendaga hadi kuchukua mizigo jamani, au imekuwaje kuwaje? Ungeenda huko kwa ajili ya kupeleka hizo bidhaa ama huduma ya kampuni ambayo unaifanyia kazi, tungejua sawa, lakini sasa umeenda kufunga mzigo inakuwaje? Au ndo vile Lulu akajibu akasema mimi ukinifuatilia unaweza kujikuta mlango wa milembe, mimi mwenyewe kuna muda sijielewi. Yani anakuambia kabisa kwamba ukimfuatilia sometimes unaweza ukajikuta upo kwenye yani unaweza ukawa chizi kwa sababu yeye mwenyewe hajielewi. Na kweli Lulu bana akili zake sometimes, lakini she's so funny. Yani ni anatengeneza kitu fulani hivi kwamba hauwezi ukamzoea ama hauwezi ukajua kila kitu chake. Unajua, yani hauwezi kabisa ukamuelewa, amejiweka katika hilo kundi. Kwa anakuambia ukimfuatilia sana unaweza ukajikuta upo kwenye mlango wa milembe, kwa maana kwamba tayari utakuwa ushaugua uchizi kwa kumfuatilia mtu ambaye hata hukupaswa kumfuatilia na kadhalika. Watu wanasema jamani, jamani, bonge la response, unaona, yani amekuwa na majibu fulani via shortcut na kadhalika. Wengine wakawa wanamuomba Lulu kwamba wawabebe wale ambao wana mtaji mdogo, unajua ama kutembelea tembelea sehemu kama hizo, wakisema kwamba wasiachwe kama watu wengine ambao wanawachaga. Kama huyu hapa anasema utufikirie wa hali ya chini angalau na sisi sio kina Woya, bana, tudumishe umoja aliotuachia Mwalimu Nyerere. Haya sasa, huyu ndio Mchaga jamani, location yake inasoma Uturuki. Watu wakafikiria kwamba anaenda kufanya masajari, huku anatuambia Wachaga hawanaga akili za kiwaki, Wachaga hawanaga akili hizo za ajabu ajabu kwamba mtu unaenda Uturuki kufanya nini, kufanya surgery, kupoteza hela, bali unaenda kuchukua mizigo ya biashara kule, unaenda kufanya vitu kwa ajili ya kupata pesa, sio kwenda kuchezea chezea pesa. Kwa hiyo mwili wake mwenyewe anataka umsumbue. Kama nyinyi mnamuona na mashavu kama puto, mnamuona amenenepeana apendezi, mnamuona sijui tumbo sijui nini, yani bado kabisa nakwambia mpaka akiwa tajiri ndo atatoa. Ina maana Lulu si tajiri kiasi kwamba ndo akili za Kichaga bana. Anyway, drop comment yako hapo uniambie unafikiri ni kwa nini amesema hivyo. Je, amewashusha na kuwatoa akili wale ambao wanafanya masajari? Unafahamu Muna anakuambia anafanya sajari 11. Tumeona wengi sana tu kibongobongo hapa. Kuna wengi sana ambao wanaendaga kule Uturuki mara kwa mara na watu wakahisi hivyo, na ni kweli wakienda tu wakirudi kuna mabadiliko, like Hamisa Mobetto, Nandy, wengi sana ambao wameenda kule wakirudi wanakuwa na mabadiliko fulani. Ndio maana hii nchi kwa kweli imetengeneza kitu fulani vyama, imejitengenezea historia yake kwamba mtu hawezi akaenda kufanya kitu kingine zaidi ya hiyo. Haya, drop comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.